Za mchana.
Pale nimeshindwa kufikia, sijui labda tuipoze sehemu gani kwenye ile kinoma.
Habari za mchana.
Yaani nimeshindwa kufikia, nimesogea hadi pale nimeshindwa.
Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam,
Nisaidie kushikilia basi hapa stendi.
kakaangu Albert Chalamila, Mheshimiwa Ghalib Said Mohamed, mdhamini na mfadhili wa klabu ya Young Africans, lakini pia mwanzilishi wa kampuni ya GSM Group, Rais wa Federation TFF kakaangu Wallace Karia, mkurugenzi wa taasisi ya Ocean Road, mjumbe wa kamati ya utendaji, lakini pia mbunge wa Manonga Seif Gulamali, Coach Gamondi, head coach wa Young Africans, wageni mbalimbali waalikwa, akiwemo mkuu wa wilaya ya Kigamboni dada yangu Halima, wajumbe wa kamati ya utendaji ya Club Young Africans, watendaji wa taasisi ya saratani ya hapa Ocean Road, wanahabari, lakini kwa kipekee kabisa familia ya Ghalib Said Mohamed ikiongozwa na mama yetu Salha. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili kwa kipekee kabisa nishukuru uwepo wa mgeni rasmi mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na majukumu makubwa aliyokuwa nayo, lakini pia ratiba ngumu. Ukitazama sasa hivi wageni ambao wanamiminika katika nchi yetu, kuna ugeni wa rais kutoka Europe ambaye yuko hapa. Nichukue fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutenga muda wako na kuja kujumuika na sisi siku ya leo. Lakini kwa kipekee kabisa pia nitoe shukrani kwa rais wa Federation kakaangu Wallace Karia, kwanza kwa kupongeza sisi pamoja na Watanzania wote kwa matokeo mazuri ambayo Taifa Stars imeyapata jana katika qualification ya World Cup 2026. Timu yetu ya Taifa Stars ilipata matokeo ya ushindi wa goli 1 jana dhidi ya Niger katika ardhi ya Morocco. Tujipigie makofi wa Tanzania. Hii ni kazi kubwa inayofanywa na serikali yetu, hususan jana Mheshimiwa Rais alitoa ndege ya kuipeleka timu yetu ya taifa Morocco na kurudi. Ndege hiyo ni msaada mkubwa kutoka serikali, lakini Wizara ya Michezo ambayo inasimamia tasnia nzima ya michezo. Lakini pongezi za kipekee ziende kwa Federation kwa kutuongoza sisi wana michezo, especially football, kufikia mafanikio haya. Tunawapongeza sana Rais wa Federation pamoja na kamati yako ya utendaji. Ndugu wageni waalikwa, leo ni siku maalum kabisa ya kusherehekea siku ya kuzaliwa ya mkurugenzi na mwanzilishi wa kampuni ya GSM Group. Siku hii angeweza kuisherehekea katika namna tofauti, lakini kwa upendo aliokuwa nao kwa jamii ya Watanzania, jamii ya watu wenye mahitaji, aliona afanye kitu ambacho kinaendana na mapenzi aliyokuwa nayo ya kusaidia jamii. Wazo hili la kuja kutoa misaada ambayo mtaiona itakabidhiwa mbele yenu, misaada yenye thamani ya shilingi milioni 137 itakabidhiwa hapa mbele yenu, mtaiona. Wazo hili lilianza kwa mtu ambaye mimi binafsi napenda kuamini kwamba mafanikio mengi ya sisi wanaume yanaanzia kwa wake zetu. Wazo hili lilianza kwa Madam Salha ambaye ni mke wa Mr. Ghalib Said Mohamed. Aliona kuna umuhimu wa kufanya tukio hili kubwa, aliona kuna umuhimu wa kusaidia jamii hii ya watu wenye saratani, aliona kuna umuhimu wa kusaidia hospitali ya Ocean Road ambayo daktari ametueleza hapa ni moja katika hospitali ambazo zinashindwa kuwachaji gharama za matibabu wagonjwa wake, kwa sababu tunaambiwa maradhi ya kansa ndiyo maradhi yenye gharama kubwa katika matibabu. Na tunaambiwa serikali yetu kupitia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan inatoa mapunguzo au kufutwa kwa gharama za kuwachaji wagonjwa wa hospitali hii kwa zaidi ya bilioni 40 kwa mwaka. Punguzo hilo linasababishwa na gharama kubwa za matibabu ya magonjwa ya kansa ambayo wagonjwa wengi wanayapata na wanashindwa kujihudumia. Hivyo serikali inatoa waive ya zaidi ya bilioni 40 kwa ajili ya wagonjwa hao. Nini maana yake? Maana yake hospitali hii ni moja katika hospitali ambazo haziingizi mapato kutokana na matibabu wanayoyatoa. Na ukiitazama ndiyo hospitali ambayo sasa inapaswa kusaidiwa kwa sababu haina gharama zinazotokana na matibabu inayotoa kwa wagonjwa wake. Hivyo mama yetu, dada yetu Salha aliona iko sababu ya kushiriki kwenye hili jambo, na wazo lake likafika kwenye uongozi wa Ocean Road. Tukajadiliana na uongozi, uongozi ukatupa listi ya vifaa ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kusaidia. Vifaa hivyo tukavipitia na tukapata suppliers ambao wanaweza kuhudumia wenye standards za hospitali hii, na mwisho wa siku vifaa hivi mnaviona leo mbele yetu. Nichukue fursa hii binafsi kwanza kukupongeza Madam Salha kwa hiki ambacho nakifanya, na tunakuombea Mwenyezi Mungu aendelee kukuweka hivyo, lakini kwa kipekee aendelee kukutunza wewe pamoja na familia yako. Wote mafanikio haya tunahesabu ni mafanikio ya Mr. Ghalib Said Mohamed ambaye anasherehekea leo, lakini hatuwezi kusahau mchango mkubwa ambao unafanywa na mama aliyekuwa nyuma yake. Hivyo tunaposherehekea siku hii ya kuzaliwa ya Mr. Ghalib Said Mohamed, tunasherehekea na jamii ya watu ambao wana mahitaji maalum, especially wagonjwa, lakini pia vifaa ambavyo vinakwenda kuwahudumia wagonjwa wa hospitali hii ya Ocean Road. Sisi kama Young Africans tumekuwa tukishiriki katika matukio kadhaa yanayohusiana na hospitali hii, na ushirika wetu umetufanya tuwe karibu sana na hospitali hii. Tumekuwa tukitoa ujumbe mbalimbali ambazo zinakwenda kuwafikia wanachama na wapenzi wa klabu hii katika moja, kuelimisha kuhusu maradhi ya kansa, lakini la pili, kupromote watu kujua afya zao au kufanya utafiti wa afya zao, especially kwenye maradhi ya kansa ambayo yameanza kuwa ni sehemu kubwa ya kupoteza maisha kwa Watanzania wenzetu. Hivyo nichukue fursa hii pia kukuhakikishia mkurugenzi wa Ocean Road, sisi kama Young Africans tutaendelea kutoa ushirikiano wa kuelimisha na kufikisha taarifa kwenye jamii kuhusiana na maradhi ya kansa, na huo utakuwa mchango wetu wakati wowote utakapokuwa na uhitaji kama klabu ya Young Africans na klabu ya wananchi. Mwisho, nipende kuwashukuru sana watendaji wote ambao wamehudhuria hafla hii. Hafla hii ni hafla ya kusherehekea kuzaliwa kwa ndugu yetu, kaka yetu, mdhamini wetu, mfadhili wetu Ghalib Said Mohamed, ambaye amekuwa ni sehemu kubwa sana ya mafanikio ya klabu ya Young Africans. Mafanikio ya klabu ya Young Africans, sisi kama sehemu ya utendaji wa klabu hii, naweza kusema nikiwa kama rais wa klabu hii, mafanikio haya yanasababishwa kwa asilimia zaidi ya 80 ambayo yamefikiwa na klabu yetu yametoka katika msaada wa Mr. Ghalib Said Mohamed. Tumpigie makofi wananchi. Leo tumefika mahali tunafurahia matokeo ya ndani ya uwanja, tunafurahia matokeo ya nje ya uwanja ya engagement ya club katika matukio ya kijamii kama haya. Wazo na fikra na usimamizi umechangiwa sana na uwepo wa Mr. Ghalib Said Mohamed. Nichukue fursa hii kama rais wa klabu hii ya Yanga kukushukuru sana Mr. Ghalib Said Mohamed, kukushukuru sana kwa kazi kubwa unaifanya kwenye kuijenga klabu yetu. Pale ulipotutoa mpaka hapa tulipofika, sisi kama wananchi hatuna cha kusema zaidi ya kukuombea Mungu akupe afya, umri mrefu, mafanikio duniani na akhera, lakini kipekee kabisa wewe na familia yako Mwenyezi Mungu awalinde. Wote tuseme amin. Nisiwe mzungumzaji sana, hayo niliyosema yanatosha kabisa, wote kwa pamoja kutoa shukurani kwa ndugu yetu, lakini kwa kipekee kabisa Nikushukuru tena Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kwa ushiriki wako wa mambo ambayo yamekuwa sisi kama klabu ya Young Africans, lakini pia wananchi wa mkoa wako, kila tunapokuhitaji umekuwa ukipatikana. Tunakuombea utendaji mwema katika majukumu yako ya mkoa, na sisi kama Young Africans tunafarijika sana kuwa na mshabiki na mwanachama ambaye anaongoza mkoa. Asanteni sana na niwatakie siku njema.